Serikali imeonya mtu au kikundi cha watu wenye nia ovu ya kuvuruga mwenendo wa kampeni za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu, huku akikemea matukio ya kujeruhi watu yaliyojitokeza hivi karibuni. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni baada ya kuwatembelea majeruhi 7 baada ya kuzuka kwa vurugu katika eneo la Kwale wilaya ya Micheweni Pemba, zilizotajwa kuhusishwa na itikadi za kisiasa.
Nipongeze sana jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama kwa kuchukua hatua za haraka. Na mategemeo yangu sasa, kwa kuwa ushahidi wa matukio haya uko wazi kabisa, sheria itachukua mkondo wake kwa haraka sana ili iwe fundisho kwa wengine, kama ambavyo matukio ya nyuma yanajitokeza siku za hivi karibuni, ambapo wahusika wameshafikishwa katika vyombo vya sheria na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kwa hilo moja. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kuwanasihi sana wananchi. Kwanza, kuepuka kuchochewa kuvunja sheria za nchi kuelekea katika uchaguzi, kwa sababu serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba yote ambaye atakiuka sheria za nchi, basi yenyewe sheria itafuata mkondo wake, na wale ambao wanachochea hali kadhalika. Yeyote ambaye atachochea uvunjifu wa sheria za nchi kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi, ama kwa dhamira ya kutaka kuzorotesha haki ya wananchi katika kutekeleza haki yao ya kidemokrasia kuchagua viongozi wanaowataka, jambo hilo kamwe halitavumilika.
Kwa upande wake, kamishna mkuu wa jeshi la polisi Zanzibar Mohamed Haji Hassan amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na tayari watu 57 wanashikiliwa kutokana na tukio hilo.
Baada ya tukio hili na kuwabaini hawa, jeshi la polisi lilianzisha msako mkali likishirikiana na vikosi kutoka idara maalum za SMZ kwa usiku kucha wa jana, na hadi leo tunaendelea na msako huo, na watuhumiwa 58 wameshikiliwa na jeshi la polisi. Tunaendelea na hatua za kisheria. Lakini yoyote ambaye atakayejaribu kuvuruga amani, yoyote atakayejaribu kuvuruga amani, jeshi la polisi litahakikisha kwa kushirikiana na vikosi vingine vyote, vyombo vyote vya ulinzi, kwa gharama yoyote amani inatunzwa bila hofu, bila kufumba macho. Kwa yoyote atakayejaribu kuvuruga amani, hatua kali zitachukuliwa kuhakikisha amani inaendelea kuwepo.
Akizungumzia hali ya majeruhi hao, mganga mkuu wa hospitali Micheweni Dr. Mbwana Shoka amesema kuwa majeruhi wengi wanaendelea vizuri, huku mmoja akiwa chini ya uangalizi maalum kutokana na majeraha aliyopata, huku mmoja wa majeruhi akielezea tukio la kujeruhiwa lilivyomtokea.
Pia hapa tuliingia theater tukafanya major laparotomy na tukaweza kurejesha na baadaye tukaripea. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tunaona maendeleo mazuri. Tukawa tuna hofu kwamba kisu kile sio kimeingia kwenye kifua, lakini tulipopiga picha hii tukaona kwamba kuko salama ndani ya kifua, haijaingia kwenye mapafu. Kwa hiyo isipokuwa kisu kilienda ndani, lakini ikawa kimegusana na mfupa nyuma, yani mfupa mpana ambao uko kwenye kifua kwa nyuma, ikawa umekinga ule kisu hakikuingia ndani. Kwa hivyo mpaka sasa hivi anaendelea vyema.
Unahisi kuna nafuu?
Nashukuru.
Mwanamke kashanamiwa, mjamzito, na ni jirani yangu. Kwa hivyo naona sina budi niende nikamwamue jirani wangu. Kufika jamaa walinitandia, mimi ni mzoefu, nishapiga mafunzo ya askari, nikawachupa. Baada ya kuwachupa kuanguka, kuna mmoja lete kisu, lete kisu, akanichoma kisu, na mwingine nanyanyuka akanipiga kisu cha mgongo.